Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunakupa sifa. Wewe ni mtakatifu, unaishi milele. Kila neno jema umelikusudia kwa ajili yetu, na mkono wako mkuu umetawala juu ya madhabahu. Baba, asante kwa sio Roho wako mkuu na Roho Mtakatifu ambao unamwachia kila leo kuwa mhudumu wetu juu ya madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakutukuza kwa sababu utafanya mambo ya ajabu. Asubuhi ya leo unamimina mioyo yetu katika kifua chako na katika uweza wa nguvu zako tunakwenda kuona mguso wa Roho wako katikati yetu hapa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Nisi, Mungu wa mapendo, usiyewaacha wale wakutafutao. Biblia inasema ninawapenda wale wote wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Uiangalie bidii ya mioyo yetu Bwana, tunavyowinda uso wako mchana na usiku, asubuhi tunavyotafuta nyayo zako, tunahitaji kuwa ndani ya nia zako e Bwana. Nawe umekuwa mwaminifu, hujatuacha Bwana. Kila tunapokuwa tukikuita unaitika, kila tunapokuwa tukitaja jina lako Bwana unaitika. Roho yako ya neema na uweza atamie kanisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaalika neema itawale katikati yetu, mafuta yako na nguvu ya damu yako isambae kutokea kwenye madhabahu hii, ipenye kwa kila kona. Roho Bwana, achilie mafuta juu ya kiti mtu anakaa, achilie mafuta juu ya miguu ya mtu anasimama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ninakuamini Mungu wa milele, wewe haunyamazi, utafanya zaidi ya yale tumejiandaa kuyafanya. Utatenda yaliyo juu ya fahamu zetu, utatenda yaliyo juu ya akili zetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kutoka kwenye ulimwengu wa roho, yeyote anayehusika na kufungwa kwa mtu katikati yetu, ninamtumia moto kule aliko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale wachawi na mapepo, ile kuzimu na mashetani wanaoinua mashambulizi na vita ya kupambana na watoto wa Mungu katika nyumba hii, leo ninaagiza upanga na moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wote na watawanya. Ninawaondoa kwenye kikombe cha maisha ya mtu, ninawaondoa kwenye neema ya maisha ya mtu, ninawaondoa kwenye mkono wa maisha ya mtu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, wewe ni mwaminifu na nyakati zote umekuwa ukitenda ya ajabu. Utukuzwe Mungu, utukuzwe Mfalme, utukuzwe Adonai, utukuzwe Elohim, utukuzwe Yawe Jehova na Kadeshi, utukuzwe Mungu uishiye milele, utukuzwe Mungu wa ajabu, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Wewe hulali wala hunyamazi wala usinzii kwa ajili ya mwenye haki, nasi tunaomba haki yako Bwana iwe juu yetu tarehe ya leo, tukauone mkono wako uliobeba utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakupenda kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, tunakupenda kwa kuwa ulitufia. Baba, tunakupenda kwa sababu umetukomboa, umetukomboa chini ya laana na nguvu za kuzimu. Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni mwenye pendo ambalo si la kawaida. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, tangu kuzaliwa kwangu na kuishi kwangu, sijawahi kuona mtu yeyote Bwana aliyebeba mwili wa kibinadamu analo pendo kama lako, unayeweza kuziacha haki zako na ukawafuata wasio na haki, kile ulichonacho kama chema ukawapa watu wabaya. Tulikuwa na ubaya, tulikuwa wabaya, hatukuwa wazuri, lakini Mungu ulipotutazama kwa haki yako ukatumiminia neema. Wewe ni mwombezi wetu mbele ya kiti cha enzi. Yanapotajwa mabaya mbele zako, inapotajwa aibu mbele zako, inapotajwa tabu mbele zako, kwa ajili ya yeyote aliaminie jina lako, wewe unakataa, unamwambia Baba wa mianga, tazama kazi ya msalaba. Ndani ya mateso yangu ya msalaba nilikuwa nafia watakaoniamini, nami ni miongoni mwa waliofiwa na wewe Bwana. Na sasa nalitaja jina lako kwa ujasiri, naihubiri Injili kwa ujasiri, nataja habari njema kwa ujasiri, nakemea mabaya kwa ujasiri, ninawaonya watu kwa ujasiri, ninawaongoza watu kwa ujasiri. Si mimi Bwana nifanyao mambo haya, bali ni neema ya wewe mwenyewe ukaae ndani yangu, na yote niyatendayo ninayaona kwako. Hata leo kuna Nimeyaona kwako. Nakupenda Mungu, ninakupenda Mtakatifu, ninakupenda Mungu wa yote, ninakupenda Mungu katika yote. Kwa jina la Yesu aliye hai, nakutukuza Mungu, nakutukuza Jehova, nakutukuza Elohim. Asante Bwana, asante kwa sababu ya mkono wako majira haya Bwana, kama chombo cha moto, kama chombo cha kupulula, kama chombo cha kufungua, kama chombo cha kuinua, kama chombo cha kupandisha, kama chombo cha kubariki, nimeniweka juu ya madhabahu hii. Ninatamka baraka yako kutoka kwenye madhabahu hii, ianze kusambaa juu ya madhabahu, ianze kusambaa mahali watu wamekaa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usimwache hata mmoja mwenye kiu mahali hapa, maana wewe unasema kila mwenye kiu aje kwangu, nami nitampa maji yaliyo hai, naye hataweza kuona kiu tena. Mwenye kiu ya fedha leo unaiponya, mwenye kiu ya ndoa leo unaiponya, mwenye kiu ya kazi leo unaiponya, mwenye kiu ya biashara leo unaiponya, mwenye kiu ya mafanikio leo unaiponya, mwenye kiu ya uchumi leo unaiponya, maana juu yako kuna maji yaliyo hai. Umeyamimina tayari kwa ajili ya madhabahu yako, umeyamimina tayari kwa ajili ya madhabahu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe uliye mfinyanzi mwema, wewe uliye mfinyanzi mwema juu ya madhabahu yetu, finyanga watu mioyo, finyanga watu nafsi, finyanga watu akili, finyanga watu mawazo. Leo tengeneza kugeuka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila ambaye akili yake imekamata kwenye ulimwengu wa roho, moyo wake umekamata kwenye ulimwengu wa roho, nafsi yake imekamata kwenye ulimwengu wa roho kupitia mashetani na kuzimu, leo ninaagiza moto wa kukufungua kutoka kwenye vifungo na mikataba ya kishetani kwa jina la Yesu. Leo moyo wako ukapokea yote ambayo Bwana ameyaandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo hai. Ninatamka kwa uweza wa neema, kwa uweza wa neema ya Mungu, kwa uweza wa neema ya Mungu yote hai, kila moyo wa mtu uwe wazi kwa ajili ya habari njema na mambo yote ambayo Bwana atayafanya mahali hapa kupitia jina la Yesu Kristo. Tumoja apige kelele kubwa, sema haleluya, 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 haleluya. Yako sema haleluya, haleluya, ruka juu, sema haleluya, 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 haleluya. Watu vijana hawajafika eh? Wananiangusha mimi. Piga shangwe yako, sema hapa katikati ni kama ananipiga ganji hapa eh? Piga kelele, sema tuseme amen. Inawezekana hapa tutatenda miujiza mingi sana hapa baadaye kidogo. Hapa tunaenda kutenda miujiza mingi sana hapa. Mbona mmekaa? Nyie mmekaa kwa sababu gani? Nyie.
Inawezekana hujaelewa ninachosema. Kuna watu wamefika kuhusu wewe. Kuna watu wamefika kuhusu wewe. Kuna watu wamefika kuhusu wewe. Leo umepokea mafuta ya kujulikana wewe ni nani katikati ya watu wengine. Katikati ya watu wengine, katikati ya watu wengine, katikati ya watu wengine, katikati ya watu wengine. Wasema Bwana, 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 Bwana. Bwana, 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 Bwana. Umetokea kijijini, I don't care. Umetokea kwenye ng'ombe, I don't care. Umetokea kwenye familia maskini, mimi sielewi. Na sielewi. Mungu anataka mtu mmoja leo ajulikane yeye ni nani. Njoo, njoo.
Leo, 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 leo. Sikiliza.
Amina.
Mtu yeyote aliyekamatana na wewe leo, natangaza mauti wewe ujulikane.
Amina.
Ujulikane. Ujulikane in the mighty name of Jesus. Ujulikane in the mighty name of Jesus. Ujulikane in the mighty name of Jesus. Uanze kujulikana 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 in the mighty name of Jesus. Shakatarabo sheketerebe satarababa. Herabakatarabo shekerebakapatasa. Rebababa sekete shataba. Reba sote babakatela masokoto. Rabababa rokobo shekeberakaba. Rebakapa sekepete ribo sokototo. Rekapa satapa rebababa sata. Remakasherema neremana setete. Rekapa satapa rabo sheketete. Remakasatapa rebebo setete. Waanze kuonekana wasiokujua, waanze kufunuliwa juu ya wewe, juu ya wewe. In the mighty name of Jesus. The fire, the fire, the fire, the fire, the fire of the Holy Spirit, of the Holy Spirit, of the Holy Spirit. Shandoko na maaleba sita abakata. Rabababa sheteteba rakapasata. Ulikofichwa popote pale pamezuia viwango vyako, pamezuia muonekano wako, pamezuia utukufu wa Mungu juu yako. Leo nakufunua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakufunua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakufunua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakufunua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakutangaza kwenye familia nzima, nakutangaza kwenye ukoo mzima, nakutangaza kwa uzao wa baba na mama yako, kama wewe ndio uliyebeba nuru ya familia yako. Leo shakapapanaboseketelebaba remamande ramasayamayakaterabasata remaroshanderamanamarokosete remaroshakanamandelemarosakapa rakabazeketelebeseketete rekapasakaparababoshakapapa rababazeketeleboshakakapa rababababasekenamayanderabakapa katika jina la Yesu. Kwanza sasa, usio chini kabisa, usio chini kabisa, usio chini kabisa. Nakutambulisha, nakutambulisha, ninakutambulisha, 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 nakutambulisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale wasiojua kuhusu wewe, wale wasiojua juu ya maisha yako, wale wasiojua juu ya viwango vyako, rekapasakiatakapotaka reketetetetete reketetetetetete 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 reketetetetetete. Moto na uagiza juu yako, moto na uagiza juu yako, uteketeze chochote kitu ambacho kimekaa kinyume cha maisha yako. Leo unatakiwa kuonekana kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Maisha yako yaanze kuinuka, maisha yako yaanze kuinuka. Watu wajue, wajiulize, huyu binti ni wa nani? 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 Chochote kilichoondolewa kwenye maisha yako kikafunga wewe kujulikana na kutambulika wewe ni nani, leo ninaagiza kutokea kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Shakatarabus rabakasaparababasepelebus rabasapawanamazekeperebosakapataya rababababababasakapanamashekopostete katika jina la Yesu wa Nazareti hai, uanze kutambulika kuanzia hapa hivi leo kwa jina la Yesu Kristo hai. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya kule.
Amen.
Haleluya huku.
Amen.
Haleluya hapa katikati. Haleluya hapa. Haleluya hapa. Leo nataka mtu yeyote aliye nyuma ya mtu kusumbuka, ya mtu kuteseka, ya mtu kuonewa, ya mtu kuharibikiwa maisha, leo namwagiza vile alivyokuja ndivyo afunge chochote alichokuja nacho aondoke
Amina. Amina.
Tunakuelewa.
Hamnielewi?
Tunakuelewa.
Hamnielewi? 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 Wangapi wananielewa sasa? Wanaelewa wote kweli? Hii ndio nimesema mnielewa kweli. Sema leo, leo ninatoa taji yangu.
Leo, leo Ninatoa taji yangu.
Sema kwa sauti nzuri.
Leo ninatoa taji yangu.
Aha. Leo ninatoa taji yangu
Leo ninatoa taji yangu Ya utukufu wa Bwana.
ya utukufu wa Bwana. Mimi ni mwana wa ufalme Na Mungu wangu ni mfalme.
Mimi ni mwana wa ufalme. Mungu wangu Ni mfalme.
Hivyo mimi ninavaa taji ya kifalme kwa sababu baba yangu naye ni mfalme.
Hivyo mimi ninavaa taji ya kifalme kwa sababu baba yangu Naye ni mfalme.
Ninavaa mafuta ya ufalme kwa sababu madhabahu hii ni ya kifalme.
Ninavaa mafuta ya kifalme kwa sababu madhabahu hii ni ya kifalme.
Kila atakayeniona ataona kijana wa kifalme, ataona binti wa kifalme, ataona mama wa kifalme, ataona baba wa kifalme, ataona mtoto wa kifalme.
Kila atakayeniona ataona kijana, ataona binti wa kifalme, ataona mama, ataona baba, ataona mtoto
Kwa jina la Yesu. Piga kelele useme glory. Sitaki kabisa.
Yes.
Sitaki kabisa mimi.
Ndio.
Sitaki kabisa mimi.
Ndio.
Sitaki kabisa mimi.
Ndio.
Sitaki kabisa mimi.
Ndio.
Wewe uwe mtu wa chini.
Amen.
Sitaki kabisa mimi.
Amen.
Wewe watu wakuone wa kawaida.
Hallelujah.
Sitaki kabisa mimi watu wa kudharau.
Yes. Amen.
Sitaki kabisa mimi watu wa kufedhehesha.
Amen. Amen.
Sitaki kabisa mimi watu wa kudhalilishe.
Ndio. Amen.
Anayekudhalilisha kesho asubuhi adhalilike.
Yes. Hallelujah.
Anayekudharau jioni ya leo adharauliwe.
Ndio. Amen.
Hamtaki, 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 hamtaki.
Tunataka Baba. Tunataka. Tunataka. Tunataka.
Anayekukataa kwenye maneno hayo tayari amekataliwa.
Ndio.
Tayari, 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 kwenye maneno hayo amekataliwa. Sema amekataliwa.
Amekataliwa.
Sema tena amekataliwa.
Amekataliwa.
Sema tena amekataliwa.
Amekataliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi mazuri. Amen. Amen.
Amen.
Ni wangapi wako tayari kutembea na mimi kwenye moto?
Tupo tayari. Tupo tayari. Tupo tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Kutembea na mimi kwenye moto?
Amina.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Hakika.
Kweli?
Amina.
Wangapi wako tayari wafichue?
Wote. Tupo tayari.
Kweli? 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 Fanya hivi. Fanya hivi. Ukungu na utando wa buibui au wa kichawi au wa kishetani uliokuwa juu yangu na mbele yangu unanificha leo na kuondoa na kuondoa na kuondoa na kuondoa na kuondoa na kuondoa kwa jina la Yesu.
Na utando wa buibui au wa kichawi au wa kishetani uliokuwa juu yangu mbele yangu unanificha leo na kuondoa na kuondoa na kuondoa na kuondoa na kuondoa kuondoa Jina la Yesu.
Sema leo naanza kuonekana sawa sawa na baraka za Bwana zilizowekwa juu yangu kwa jina la Yesu.
Leo naanza kuonekana baraka zilizowekwa Jina la Yesu.
Piga kelele useme ndio. Sasa tukae kidogo. Yaani wewe nani amekuja na hapo? Kuja, kuja. Kuja. Kuja, kuja hapa. Ni muhimu. Ni muhimu. Vuvuzela hapo hata hujaka vuvuzela. Wewe utambulike kwa jina la Yesu Kristo hai na kutambulisha mbele ya maadui, mbele ya familia, mbele ya wafanyabiashara, mbele ya wafanyakazi, mbele ya wenye vyeo, mbele ya wasio na vyeo, mbele ya watu wenye nguvu, mbele ya watu dhaifu, kwa jina la Yesu. Wewe na kutambulisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaita nguvu ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ninaita upako iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ninaita neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Vilivyo.
Mafichoni vianze kufichuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, ninatamka kwa neema niliyopewa, ninatamka kwa nguvu niliyopewa, ninatamka kwa uweza niliopewa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa neema, Baba wa uweza, Baba wa mamlaka, Baba mwenye nguvu, ninatangaza kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwamba mamlaka yako ni kubwa, mamlaka yako inatawala, mamlaka yako imeinuliwa, na uweza wako ambao sio wa kawaida umeachiliwa juu ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo hai. Na kutangazia Betoka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, rebesha mbele makapa libosha kana maresha rebosha na makapa katika jina la Yesu Kristo hai. Yeyote anayekurudisha nyuma na ninamrudisha nyuma, anayekushikilia na kaa mbele yako, ninamtoa mbele yako, namuweka chini ya miguu yako. Imeandikwa, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za mwovu, nawe nakupatia uwezo na mamlaka wa kumkanyaga yeyote yule aliyekuwa na nguvu na uwezo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo hai. Mkono wa Bwana utembee pamoja na wewe, ukuwekee nguvu ambazo hujawahi kuziona, ukuwekee mafuta ambayo hujawahi kuyaona, ukuwekee kibali ambacho hujawahi kukiona katika jina la Yesu hai. Mafuta mapya, mafuta mapya na mtembeo mpya wa Roho wa Bwana juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niwekee besi kidogo. Rebarosha kapata, rebarosha na makapa na mazao, remena na basia makote na mazamberesha, lekapaseka na mandaresha, rebarosha na hande na marakosha, rababababababa seketele, rababababa seketele masambela, lima zema handeka na iwata, leka na mazo ya hande na maseta. Macho yako ya kiroho yaanze kufunguliwa, macho yako ya kimwili yaanze kufunguliwa. Nataka macho yako yawe sawasawa, macho yako yaone sawasawa, macho yako yafunguliwe sawasawa, macho yako yaanze kuona sawasawa. Kila unapopita nuru ya Bwana ikuangazie kwa jina la Yesu Kristo hai, na kutoa chini ya utumwa, na kutoa chini ya mateso, na kutoa chini ya dhiki, na kutoa chini ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini inayokuandama leo naipiga kwa damu ya Yesu, leo naipiga kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwa kupigwa kwangu ili ninyi mpone na muweze kuwa matajiri. Na ninaagiza umasikini wa Kristo Yesu wametengeneza utajiri kwenye enzi yake, ili sisi tunapokuja kumwomba Bwana tukiwa tuna haja na mahitaji, naye anaachilia chochote ambacho tunakitamani na tunakiomba, akitupe kikae kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu hai.
Amen. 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 Sioni walio hai. Walio hai wako wapi? Oh, hamko hai nyinyi. Walio hai wako wapi? Bwana.
Amen.
Angalia aliye hai pale. Anasimama, anakuwa anamwendea Bwana.
Hallelujah.
Walio hai. Sema walio hai. Walio
Walio hai. Hai.
Walio hai waseme amen.
Amen.
Angalau wachache wako hai. Sasa mkae kidogo. Mkae kidogo. Leo tutakuwa tuna mambo mengi ya kukimbia.
Hallelujah.
Mtu akimbie.
Amen.
Lakini kwenye mwezi wa 8 kama hujulikani, ni saa yako ya kujulikana. Uanze kujitengeneza.
Amen.
Uanze ili usije ukaonekana katikati ya watu dhaifu.
Kujitengeneza.
Ujitengeneze unapoingia tarehe 1 unaingia wewe kama mtu ambaye nimetamka mimi kama nabii.
Amina.
Watu wanakuwa na vyanzo vizuri, mipango, wanapita kushoto, hawakuambiwa kwa sababu wanaona ufanani.
Kabisa kabisa.
Nashangaa unapoongea maneno ya moto ya namna hii kinyonge jinsi hii.
Ni saa yangu ya mwisho ya kuondolea kuchelewa.
Sema ni saa yangu ya moto ya kuacha kuchelewa.
Ni saa yangu ya moto ya kuacha kuchelewa.
Sema mimi ninaondolewa kwenye kuchelewa.
Mimi ninaondolewa kwenye kuchelewa.
Ni ahadi ya Bwana kwenye maisha yangu.
Ni ahadi ya Bwana kwenye maisha yangu.
Mimi sitachelewa.
Mimi sitachelewa.
Sema tena, mimi sitachelewa.
Mimi sitachelewa.
Nitakwenda kwa haraka.
Ninakwenda kwa haraka.
Jambo lolote lililocheleweshwa kwenye maisha yangu leo limefunguka na ninaliendea kwa haraka, nalo linanifikiria kwa haraka kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lililocheleweshwa kwenye maisha yangu leo limefunguka na ninaliendea
Sema amen.
Wa saba bado hata ramani huna kwa sababu kiwanja hujapata. Lakini mawazo yako ulikuwa unasema mwaka 2025 nikiingia lazima najenga.
Ndio.
Nikiingia lazima nifungue mradi.
Amina.
Lazima niwe na biashara. Lazima niwe na kazi yangu. Kwamba baada ya mwezi fulani nataka kujiachia. Unanisikiliza? Lakini mambo yamekataa.
Ndio.
Na wewe haujajua ni nini kimesababisha kila unachopanga kinakuwa kina delay. Hujaelewa. Unakuwa hujaelewa. Sasa mimi nimekuja kuelewesha kwamba yale unayoyaona yamekwama, yana aliyeyashika huko kwa nyuma, anayakamata ili usiyapate, lakini leo atakoma na atajua wewe si wa kushikwa tena kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amina. Amina.
Unanielewa eh?
Ndio.
Yaani mtu ambaye akili yake anaifungua saa hii vizuri. Leo hii wewe utaona.
Amina.
Unipe dakika chache tu mimi. Utaona hata wewe Leticia. Utaona viwango vya watu ambao wako hapa kanisani, mimi nazungumza nao, sio watumwa.
Amina. Ndio.
Au ndio nimesema hivi, hata kama unamtumikia mtu, hata kama umeajiriwa na mtu, it's not your level.
Ndio. Amina. Ndio. Kabisa.
Kiwango chako wewe sio hicho unachokiishi sasa.
Amina. Amen.
Kuna nafasi nyingine na kuna kiwango kingine na kuna maisha mengine ambayo adui akiyatazama kwenye ulimwengu wa roho anaweka baadhi ya vitu mbalimbali vikukamate ili akucheleweshe pale unapotakiwa.
Ndio. Haleluya. Kabisa. Amina.
Lakini nikiwa nimekuja na mafuta ya Roho wa Bwana leo, leo,
Ndio.
leo, leo utaona mtu kama ana mawazo ya kampuni, wewe usibadilishe kwa kuwa huna hela.
Amina.
Una mawazo ya taasisi, wewe usibadilishe.
Amina.
Kulala njaa kwako na maono ya Mungu ya kuwa na kampuni Tanzania haviingiliani.
Ndio.
Yaani
Amina.
haviingiliani.
Kabisa.
Una hata 100, una hata, lakini Mungu amesema utajenga ghorofa.
Ndio.
Havihusiani na dua na nia yako. Leo nitakuwa nakaa. Nataka kunipa kazi mapema namna hii kweli? Mungu amekuambia wewe utakuwa mtu wa viwango. Mungu aangalie heshima ulionayo kwa sasa, ili wa viwango, na atumie heshima ya leo kupa viwango Mungu.
Amina. Ndio. Amina.
Mungu anatumia alichoweka ndani yako. Ukuu wa mtu hauko kwenye elimu aliyonayo, hauko kwenye kazi aliyoajiriwa.
Ndio. Amen.
Ukuu wa mtu uko ndani yake humu. Humu ndio kuna Prophet Pension Peter. Humu ndio kuna utendaji wa Biblia.
Amina. Amina.
Na mimi nikikutazama wewe, na mimi nikikutazama wewe, ninamuona mtu aliye ndani yako ni tofauti na wewe wa nje.
Haleluya. Amina.
Aliye ndani yako ndiye amekamatwa chelewa, lakini wewe kama Mungu ashinde utakwenda.
Haleluya. Haleluya.
Nasema tena utakwenda.
Amina.
Nasema tena utakwenda. Mungu akubariki mzee. Amen.
Amina.
I receive.
Haleluya.
I receive in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nisikilize. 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 Mtu yoyote anaweza akakamatwa ili acheleweshwe. Kwa nini anacheleweshwa? Kwa sababu ya anachokwenda kuwa baadaye. Kinachokuchelewesha sio unavyoishi.
Amina.
Kuna mambo yatatokea kwako wewe ndani ya miaka 2 inayokuja, ndani ya miezi 3 inayokuja, ndani ya wiki 2 inayokuja.
Amina.
Ile jambo ndiye adui amekaa nalo kwenye kibuyu chake. Anaposema nimekamata nafsi ya mtu, nimekamata moyo wa mtu, nimekamata akili ya mtu, nimekamata ufahamu wa mtu, hakamati mwili, anakamata yale ambayo Mungu anakusudia wewe uyaone kesho kutwa. Lakini
Haleluya.
hawashiki mwili.
Ndio.
Mwili inakuwa ni kama kifaa kinachoweza kukusafirisha kuingia ndani kukabili yeye ambaye amepewa utukufu na nguvu na Bwana.
Amina.
Unanielewa? Sasa wewe unaweza kumbe kukutana na misukosuko mingi na majaribu mengi na mateso mengi na kudhihakiwa na wengi na kukataliwa na wengi.
Amen. Amen.
Wanachokataa sio wewe, wanakataa utakachokuja kuwa.
Haleluya.
Kuwa ni mtu mwingine, lakini saa ile niko na misunderstanding nyingi, majaribu mengi, kukataliwa kwingi, kupigwa kwingi, kutungiwa maneno ya uongo kwingi, na kudhihakiwa kwingi, na kutukanwa kwingi, na kufungwa sana. Unanielewa?
Ndio.
Sasa walikuwa wapambana na mimi yule ile saa, wanapambana na huyu unayemuona hapa mbele yako sasa hivi.
Amina.
Sasa kuna vitu ambavyo wewe wanajaribu kupambana wewe vya kesho, ndio mimi nasema havitachelewa.
Ndio. Amina.
Nisikilize, kuna maisha fulani Mungu ameiandaa kwenye ulimwengu wako.
Ndio.
Ukifikisha miaka 16, miaka 18, miaka 19, miaka 20, miaka 22, miaka 23, uanze kuwa maisha yale.
Amina. Ndio.
Na hapo Mungu aliweza kusema na wewe kwenye ulimwengu wa roho, akakujulisha vile uko sivyo anavyokupeleka kule, lakini adui yeye anajua utakapokuwa kwenye nafasi ile utaleta madhara gani kwake, kwa sababu watu walio kwenye ulimwengu wa shetani hawahitaji kutawaliwa na mwenye haki.
Ndio. Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo wanafanya vitu mbalimbali vingi, wanatuma uchawi, wanaweka matambiko, wanaweka matambiko, wanatoa kafara ili wakatae wewe uchelewe kuwa, kwa sababu sikiliza, kile ambacho Mungu anaandaa uende uwe, unanisikiliza?
Amina.
Wanapokukamata wanakuchelewesha, ukaona kama mambo mbona hayawi sasa ambaye Mungu ananiahidi.
Ndio.
Maana yake Mungu ni mwongo anachoniambia. Ukianza kuwaza hivyo, ndio ya kuchelewa tayari imekukamata, kwa sababu unakuwa umefarakana na ahadi za Bwana kwenye imani, umeanza kuona hofu ya yale shetani anakupanga uishi kwenye huo muda.
Kabisa.
Yaani watu wanasema kuna mtu anashika na kusema, yaani shetani anaweza akashika neno, anaweza akashika unabii, anaweza akashika ahadi ya Bwana, anaweza akashika muujiza, mpaka anza kujiuliza, huyu Mungu anayeongeaga na mimi, huyo sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa wapi tena huyu?
Yes. Nasikia baba. Ndio. Amina. Amina. Kweli. Ndio.
Ukishawaza hayo mawazo, tayari wewe kuchelewa imekukamata, maana umeondoka kwenye imani sasa ya kumtumainia Bwana, umeanza kuangalia hofu ya mateso unayopitia. Unanisikiliza ninavyosema?
Ndio.
Sasa leo nataka leo nishughulike na yeyote yule aliye nyuma ya kuchelewa kwako, anayevuta moyo wako.
Amina.
Na umechelewa. Good, good, good. Umechelewa wewe. Uja, oh, wewe ni hivi. Maisha yako ni hivi.
Hapana.
Oh, nitapiga watu wanne hapa leo kwa ajili yako.
Amina. Amina. Amina.
Unataka?
Amina.
Unataka? Nenda kawa msubiri.
Amina.
Msubiri. Watu wanasema baba anaongea nini? Mpaka watu wanakuwekea mizimu.
Ndio.
Watu wanakuwekea ushirikina, wanakuwekea uchawi, wanakuwekea maagano, wanakuwekea viapo.
Kabisa.
Wanachokuwa wanaapa nacho usiku ni kile unachokwenda kuwa.
Ndio. Kabisa.
Kila mtu niliye naye mahali hapa hawezi kubaki hivi anavyojiona.
Amina. Amina.
Yaani unavyojiona sasa.
Ndio.
Hata mimi nilipokuja hapa Mwanza, nimeingia hivi, vita imekuwa nyingi, watu wananiwinda njiani, kwenye kona, sijaweka chochote, kanisa sijaweka hata hema hivi, pako peupe, tuko kwenye vumbi kubwa.
Amina. Ndio.
Mimi mwenyewe nakuja na viatu na kanyaga kwenye vumbi na ubiri kwenye vumbi, lakini nikianza kuomba tu wanasema ambia hiyo kanisa lisiendelee kuomba, maana hawa wanakupigia kelele. Wao hawazungumzii kelele, wanazungumzia kama muda huu ambao wewe uko hapa. Yeyote anayezuia mimi nifanye jambo hapa madhabahuni, anapambana na wewe, lakini mimi sio kupambanisha.
Ndio.
Mwambie mwenzie huyo jamaa apambanishe.
Huyo jamaa pambanishe.
Sikiliza, anayesumbua maisha yako awe kardinali, awe askofu, awe padri, awe mchungaji, awe mwanasiasa, awe waziri, awe rais, kama ni wewe amekamata maisha yako, leo vibongo vyake na vipasua, wewe uanze kuonekana.
Ndio. Amina.
Sema Bwana.
Haleluya.
Nisikilize, mimi ninapokuwa kwenye zamu ya kutetea haki ya watu ambao Mungu amenipa niwatetee, huwa siangalii ni nani amesimama mbele yangu.
Ndio. Amina.
Mwambie mwenzio huyo ni karasha, mwambie ni karasha.
Hiyo ni farasi.
Jiwe lolote ambalo ndio ndani ya karasha linatoka na mawe ya nchi moja moja. Kwa hiyo mimi nitasaga watu wanaojifanya mwamba mbele yako mpaka wewe uwe kile Mungu anataka uwe. Nasema Bwana, glory, haleluya, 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 haleluya. Pengine unaweza kuwa haujanielewa.
Amen.
Mimi nimetumwa na nimeaga na nimepita mlango mbele.
Ndio. Amina. Haleluya.
Sijapita Nimekuja hadharani waziwazi.
Ndio.
Wanaweza wakasema mambo mengi wanavyoweza, wanaweza wakaharibu kama wanavyoweza, wanaweza wakasema uongo kama wanavyoweza, lakini mwelekeo wa Nabii Pontien Peter hautahama kwenye njia yote Bwana aliyoleta.
Amina.
Tutaendelea kwenda mbele kama Mungu anavyotaka, na tutafika kama Mungu anavyotaka, na tutamiliki baraka zetu kama Mungu anavyotaka. Yesu Bwana. Mimi Mungu ananiona.
Amen.
You know what? Mimi nikitaka kuomba kanisani kwa vyombo kelele, Nikitaka mkesha kelele, nikiomba asubuhi kelele, nikiomba jioni kelele.
Amina.
Unajiuliza hao watu wanapambana huyu nabii Pontien Peter kwa sababu gani? Lakini nikizima mimi vyombo, nikazima frequency za maeneo, nakuta kama niko kwenye vita sasa.
Ndio. Amina.
Kumbe wale wanaoomba hapa hawana uwezo wa kupasua viungo walivyonavyo.
Ndio. Kabisa kabisa baba kabisa.
Hawana uwezo.
Ndio.
Hawana uwezo wa kupasua viungo walivyonavyo.
Wakupasua.
Mwenye uwezo wa kupasua viungo alivyonavyo ni uamsho mpya na urejesho na masimu wake.
Amina. Ni wewe Baba. Amen. Amina.
Sasa ona, mimi sipasui viungo kwa sababu naomba kwenye maiki. Hapana, hata kama nikiomba sio kwenye maiki, Roho anatoka kama ninavyosema, anakwenda kuleta madhabahu.
Amina. Ndio. Kabisa kabisa.
Na ndio maana wametukataa, unanielewa? Hata bati moja hatujaweka.
Amina.
Tumeanza kuomba kwa jengo, lakini jengo tumeliezeka. Unanisikiliza?
Kabisa baba.
Unanisikiliza eh? Unanisikiliza eh?
Amina.
Wameanza kukataa tusiombe na madhabahu hatujajenga. Unanielewa?
Amina.
Lakini kukataa wao tusiombe haijazuia madhabahu kujengwa. Unanielewa?
Kabisa kabisa.
Wakati wao wanakataa, hata wewe haujaja, lakini hawajakuzuia pia wewe kufika mahali hapa.
Ndio. Amina.
Sasa kwa kuwa umefika, wote nenda hapa nikupe siri. Kwa kuwa umefika mahali hapa nikupe siri. Kuna jambo Mungu amenipa la siri nikuambie kwamba shakakera abasia tena. Nina jambo la siri. Nikupe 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 siri. Hautaki siri.
Nataka baba.
Hautaki siri wewe.
Nataka siri.
Hautaki siri wewe.
Nataka siri baba.
Hautaki siri wewe.
Nataka siri.
Unataka siri?
Ndio.
Unataka siri?
Ndio.
Ona. Ona. Unaona wote hao tunatoa.
Amen.
Unaona wote.
Amina.
Nataka kufanya kazi wote nyinyi. Wote kwa viongozi wote wote wote.
Amen.
Washirika wajane. Wote waanguke, lakini wanaoshikamana wote nawainua, na wanaonisikia kwenye ibada leo wote wanainuka, na wanaonisikia maneno haya na wanasema amina, wainuke kwa jina la Yesu. Natangaza kuinuka kwa madhabahu hii kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hakuna laana yoyote itakayotokea magharibi wala mashariki wala kaskazini wala kusini itakayopambana wala ikakushinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana kwamba madhabahu hii wote wameinuliwa. Ninatarajia kwamba kuona matajiri mahali hapa, natarajia kuona watu wenye mafanikio mahali hapa, watu wa viwango mahali hapa, watu wa siasa hapa, mawaziri hapa, wabunge hapa, madiwani hapa, waache kutokea katikati yetu hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaagiza neema ya Yesu kwenye madhabahu hii kwa damu ya Mwana-Kondoo. Uwepo wako Mungu wafunike madhabahu hii Bwana ninainua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeyote aliyekamata maisha ya mtu katikati yetu akamrudisha nyuma, ninamwambia Bwana amtoe kule nyuma, amlete kule mbele, maana Na maisha mazuri, awe na maisha mazuri, asiye na biashara awe na biashara, asiye na kazi awe na kazi, asiye na heshima awe na heshima, asiye na mipango awe na mipango, asiyeinuliwa aanze kuinuliwa, aliyekataliwa apate kibali kwa Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Roma na shena enyo makana maza enyo mbona mana masaka enyo makana mana shaka enyo nainua kanisa, nainua kanisa, nainua kanisa, wote wanainuka, wanapanda viwango kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna maskini mahali hapa, hakuna mtu wa chini hapa, hakuna watu waliolala hapa, wote wanainuka, wanainuka, wanainuka. Bwana, fungua milango, fungua kazi kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu. Roma na hata enyo makana mama enyo magabesha enyo makana mama sasa. Watu hawa vijana kuna binti waanze kupata ndoa za heshima kwa jina la Yesu, ambaye hajavaa shela avae shela, ambaye hajavaa suti avae suti, ambaye hajajenga aanze kujenga, ambaye hajanunua kiwanja anunue kiwanja, ambaye hana gari anunue gari, ambaye hana vyombo vya moto na viita vije. Njoo, njoo, njoo! Roho ya kutajirika, roho ya kuinuliwa, roho ya kufanikiwa impate mtu katikati yetu, roho ya kibali impate mtu, roho ya kuongezeka impate mtu. Ramashakanamandelesha familia yoyote isiyo na msomi, kupitia leo watu waanze kusoma, kupitia leo watu waanze kuinuliwa. Leo mapepo yanayotambaa na kupambana nyumba yako, wanazuia watoto wasisome. Leo naachilia mkono wa Bwana uko juu ya malango yako. Leo unakwenda kuinuka, unakwenda kufanikiwa, unakwenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Ile baraka na mikosi ya kila namna iliyokaa kwenye maisha yako leo naiwekeza kwa jina la Yesu, kuharibika na kusambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Ile mikosi iliyokaa kwenye nyumba yako, wachawi walioweka viroho, walioweka vyombo, walioweka mazunguko na matambiko, leo ninawahukumu wote wanaopambana na madhabahu inayouamsha na rejesho na watu wake wote, wote wanabarikiwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Pale walipoanza kuomba Bwana, pale walipoanza kuomba Bwana, mwambie Mungu leo naondoka, nakataa na baraka ya madhabahu, napambana na baraka ya madhabahu, nakataa na neema ya madhabahu. Nasikia Mungu anasema tuanze kuyakiri maneno ya ushindi, tuanze kukiri maneno ya kuinuliwa, tuanze kukiri maneno ya kufanikiwa. Omba kwa nguvu zote ulizonazo, hata kama unaomba ukamwona mtu aliyekaa mbele yako anakuwa kizuizi cha chochote kusifanikiwe, anza kumpasua wala usimwache salama. Baraka iliyoweka kwenye madhabahu naomba impate kila mmoja. Baraka iliyoweka kwenye madhabahu naomba watu waanze kufunuliwa sawasawa na ile neema uliyoweka mahali hapa. Wengine shetani anawadanganya, anawafunulia maono mabaya, anawapa sauti mbaya, anaonyesha picha za manyokanyoka, anaonyesha mambo ya uharibifu. Madhabahu hii haijaunganishwa na shetani, wala haijawahi kuabudu shetani, wala haijawahi kupiga magoti mbele ya bahari, wala haina agano lolote la kuzimu. Ina agano na madhabahu moja ya Jehova Nisi, ina madhabahu moja inaitwa Jehova Makadeshi, ina madhabahu moja inaitwa Jehova Elohim. Hiyo ndio madhabahu ambayo Mungu anapiga magoti mbele yako. Shetani anadanganya watu katikati yetu, lakini neno lako lingalipo Bwana, usiwaache kuangamia, usiwaache kupotea. Weka agano jipya juu ya maisha yako, waonyeshe Mungu kile ambacho umeweka juu ya nyumba yako wewe, umeweka juu ya madhabahu yako wewe. Ramamara hanakata rakanamana meshaka eriamanana shakapata eriamanana manana eriamanana eriamanana. Omba kwa nguvu zako ulizonazo, hii madhabahu imebeba baraka na utukufu kwa ajili yako. Inawezekana shetani amekuchengesha, anahitaji akutese kwa muda mrefu. Leo roho ya kuchelewa inaweza kutokea kwa sababu shetani anakufarakisha na madhabahu. Leo kataa kwa damu ya mwana-kondoo. Usiache kuwa naomba kwa nguvu zako ulizonazo. Simama uombe, simama uombe, simama uombe, simama uombe. Moyo wangu Bwana umefungua baraka kwa ajili ya madhabahu. Moyo wangu Bwana umefungua baraka kwa ajili ya madhabahu. Omba uombe, wakanena uombe, wakanana masheke na makata. Naomba kwa nguvu ulizonazo. Mwambie Bwana.
Wale wanaotaka kwenda kwenye viwango vya maisha, wanataka kwenda kwenye viwango vya biashara, kwenda kwenye viwango vya kazi, lakini naona kama madhabahu ni kama imekutenga. Anza kuvutana madhabahu leo, chomeka madhabahu ndani yako, chomeka madhabahu ndani yako, chomeka madhabahu ndani yako. Fanya agano vita na madhabahu hii, bado inayo baraka yako, wala haijakukataa, wala haijakukataa, wala haijakukataa, wala haijakukataa, bado inakukubali. Omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana. Imeandikwa ela kana na masakapata kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Nikiona unaomba kawaida ninashangaa, nikiona unaomba kawaida ninashangaa. Maana kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa Bwana madhabahu, omba kwa Bwana madhabahu. Yamanoze kepete, ilemakana mashekepete, ilemana masekepete, ilemana mashekepete na makapa, ilemana masena makapa, ilebaba baba baba baba, ilebaba baba baba baba, ilemana tembea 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 tembea, uombe, changamka, changamka, omba kwa ujasiri, anza kuteka nyara vile shetani amekuambia. Kama mazeke na makapa, elende na marababesha kapa. Onyesha moyo wa kuchangamka, onyesha moyo wa kupiga, onyesha moyo wa kuchukua cha kwako. Juu ya madhabahu shetani amekabidhi vingi, amekuambia imetosha, muda wako wa kuchelewa. Ulivyochelewa, inawezekana ulifarakana madhabahu. Ulivyochelewa, inawezekana madhabahu ni najisi. Ulivyochelewa, inawezekana Mungu alikuwa amekukataa, lakini leo Mungu ameamua kukupa kibali tena, lakini Mungu leo ameamua kukuchagua tena, lakini Mungu leo ameamua kukupa agano jipya tena. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Moto ndani yake, ninamwagizia moto ndani yake. Upokee moto wa maombi, pokea moto wa maombi, pokea moto wa maombi, pokea moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi. Elia makapa, elia makapa baba, elia mama mashaka, elia mama makapa na masaka, elia baba bashaka na makapa. Elia mama mama, madhabahu mingine imetenda ushirika na madhabahu iliyofungwa leo na kutoka kwenye hiyo madhabahu.
Aliyekamata tumbo lako, aliyekamata mikono yako,
Aliyekamata maisha,
Walioweka balaa, walioweka mikosi, waliokufarakanisha na maisha yako. Waliokamata mwili wako, yana mama, yana mama, yana mama, waliokamata akili, waliokamata moyo, aliyekamata huduma yako yakapata, aliyekamata nafsi yakapata, aliyekamata moyo yakapata, aliyekamata maisha yakapata, aliyekamata watoto yakapata, aliyekamata ndoa yako ameshindwa kuelewa haya zako. Maisha yako sio hali. Wewe sio wa hivi, wewe sio wa hivi, wewe sio wa hivi, wewe ni moto, wewe ni mwamba, wewe ni risasi. Leo nataka uamke. Nashambulia uzao sio kile wakati na Sidoni leo nasema na wewe walioinukia madhabahu, walioinukia Tanzania, walioinukia Mwanza, leo ameguliwa. Ile mikosi na balaa iliyowekwa kwenye maisha yetu, iliyotuzungumzia vibaya kwenye ulimwengu wa madhabahu juu ya madhabahu yako. Fungua maisha yako, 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 fungua maisha yako. Haya, anza kushambulia roho zote za kuchelewa, anza kushambulia roho zote za kuchelewa, anza kushambulia roho zote za Na nyuma yake kwa damu ya mwanakondoo. Na nyuma yake kwa damu ya mwanakondoo.
Anasema nawapaka wanawake watakao mbele za Bwana na kuyamimina machozi yao mbele ya madhabahu. Yaani Mungu akumbuke agano lake la kwanza aliyekuapia Bwana Bwana, aliyekuapia Bwana Bwana, msiweze kuvunjika wala kuharibika. Nami Bwana simama kama Yeremia juu ya madhabahu ya Bwana na kwamba machozi yetu na vilio vyetu vyote na wewe ili Bwana apate kututegemeza kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tuko hapa Bwana wa mama tumbeza, tuko hapa Bwana vita yetu mbeza, tunalilia Bwana hatima yetu. Ninabeba Bwana chapaa ya jina lako, ninabeba Bwana chapaa ya damu yako. Ikatayandaraboza asiriyamoshakabata ikayandaraboza rabozakatabata ikatayandaraboza asiriyamoshakabata. Imeandikwa ya kwamba watashindana nawe lakini hawatashinda. Rabazakatabata asiriyamoshakabata ikatayandaraboza. Watakujia kwa njia moja, lakini yuko Bwana ataondoka njia saba. Watu wanakaona watesi wangu, watu wanakaona adui zangu, walioinuka juu ya kazi yangu, walioinuka juu ya maisha yangu. Rabazakatabata ikayababa. Azaburi kwamba bomoeni, bomoeni mpaka misingini, ninabomoa bomoa baba zao. Ninawaachia kwenye madhabahu zenu, ninawaachia kwenye madhabahu zenu. Ni sawa nilikuwa nikielewa ya kwamba utanichelewesha, lakini leo nimeelewa. Hakuna atakayesimama juu yangu ikiwa Bwana yuko upande wangu. Ninamwinua Bwana majeshi.
Fungulie sio imejifungaje hivi. Nuru iliyo juu ya maisha yako ni kubwa sana, na umekuwa ukiwa katikati ya giza. Kwa kila siku shetani amekuwa anaweka vitu vingi vya wewe kutoka kwenye mfumo wa Mungu, kutoka kwenye mfumo wa Mungu. Kuna majira ambayo umejaribu kutafuta Mungu mara kadhaa, lakini umevunjika moyo ukiwa katika Mungu, umerudi nyuma ukiwa katika Mungu. Ukafika mahali ukasema nitatulia mimi mwenyewe kwanza, nitaomba. Umeomba imegoma, umeamua tena, umetafuta tena madhabahu, umeenda tena imegoma. Kwa hiyo kila unakokwenda roho ile inayotenda kazi kwenye maisha yako kuharibu inakufarakanisha na mtu yoyote anayetokea kuwa msaada kwenye maisha yako. Weka maji hapa ndani.
Ni kweli.
Pigania. Yaani kama anatokea mtu unaingia ubia na yeye, yaani kuna watu Ambao walikuwa kwenye ukaribu na maisha yako, ambao kwa sasa wameshakufa, ambao walikuwa ni kama wanaonekana kuja kupigania ndoto zako baadaye. Sasa Mungu ameniambia nikusaidie. Sijui kama unataka. Kusaidia mimi kusaidia mtu ni yeye anaamua. Anaweza kusema sitaki. Nikusaidie nini?
Naumwa kwenye nyumba yangu. Naumwa tu mpaka leo.
Najua yani hata usinielezee. Nakuja huko nyie, mbona sio mikono juu? Au niaibishe? Eh? Nitaaibisha mkiona mchezo. Nakuwa mbali sana. Mbali sana. Acha nikufungue. Kristina, umekaa? Eh? Wewe njoo simama hapa. Uwe na amani. Mahali hapa hakuna mashetani, kuna Roho Mtakatifu. Kama na wewe unasema asije akanipenyezea pepo ikaniingia, mimi sina mapepo. Mimi ni malaika.
Amina.
Au sina malaika mimi?
Kuna malaika.
Na malaika tu mimi.
Amina.
Sina mashetani wala mizimu wala miungu. Nasimamisha jina la Bwana. Mkono huu umepoteza hela nyingi. Baba, katika jina la Yesu, ufalme wa giza unaopambana na huyu mama na maisha yake na ndoto zake na maono zake, anaibiwa kila siku, kila ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, aya, ninaapa juu ya ardhi na mbingu kwamba mama huyu ninamweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hatakaa mateka, hatakaa chini ya miungu, hatakaa chini ya falme za giza wanayemtawala kwa jina la Yesu. Ninawaagiza mmoja baada ya mwingine mwanze kuondoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tawanyika, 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 tawanyika. Ninaachilia moto kuanzia kwenye utosi wake mpaka kwenye miguu yake. Moto uanze kutembea, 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 moto uanze kutembea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote aliyekamata mikono yako na kuiweka kwenye mashimo na kukuzuilia baraka ya fedha na kuzuilia uchumi wako, unapata fedha kwa mahangaiko, unapata fedha kwa mateso, hata fedha ukiipata haiwezi kukaa, kwa sababu kuna roho za chuma ulete zimefungamanishwa na mikono yako. Leo kama Mungu alivyonituma, ninaapa tena kwa jina la Yesu Kristo kwamba wewe unafunguliwa, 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 kwamba wewe unafunguliwa. Uweza wa moto juu ya maisha yako, uweza wa nguvu za Mungu juu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwili wako upate afya, mwili wako upate uzima. Hayo mapembe yaliyosimika kwenye msingi wa nyumba yako, ninaagiza leo moto wa kufukua, moto wa kufukua, moto wa kufukua, moto wa kufukua, moto wa kufukua. Ninaona ukiwa juu ya kitanda umelala, ni kana kwamba kitanda kinakuwa kinawaka moto. Rabasata rababababa, rabasata rababababa, rabababasata rabababa, rabababasata rabababa, rakapasata rabababa, rababasakatakashakata. Hiyo nyumba hautaikimbia. Rekapasata rababa, rakapasakata rababa. Utakaa kwa amani, utakaa kwa afya njema, utakaa kwa uzima, utakaa kwa utele, utakaa kwa ustawi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes, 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 yes.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu hai. Tangu sasa mwili wako umepona kwa damu ya Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lake hapa. Tulia wewe hivi. Na madaktari mimi hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuombea laana inayotembea juu ya maisha yako na imekutesa kwa muda mrefu. Leo nimekuweka huru. Leo nimekufungua. Hakuna magonjwa tena ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Kagua mwili wako mahali unaona.
Amen.
Kiroho chako kinakuwa kinafurika mafuta na kukauka. Ni kweli. Wacha tukifikie sasa.
Yes, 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 yes.
Kagua kila eneo unaloona. Eh?
Wako kimekauka.
Wako kipi? Tafuta vizuri mama, tafuta vizuri. Watu na I heal here. I have the anointing to heal
Yes.
and to give somebody power.
Hallelujah.
Kagua kila mahali popote pale unapoumwa. Jamani, madaktari wanaweza kufanya hii kazi? Eh? Kuna daktari mmoja bingwa
Yeah.
anaitwa Yesu Kristo. Mzee wangu amefungua wewe na familia nzima. Wewe na familia nzima.
Yes.
Wewe na familia nzima.
Bwana Yesu.
Na shida nyingine.
Eh?
Na shida nyingine.
Tukague kwanza hii ambayo nimeizungumzia na kuitatua kwanza. Eh?
Sisikii maumivu.
Ukague vizuri mama. Usije ukafika baadaye ukasema nimerudi, sitaki nirudi. Yaani hapo kutoka ni mazima. Ulipokuwa nilipokuleta hapa
Lakini kwa kweli nilikuwa nasikia maumivu.
makubwa.
Kama
Na hapa palikuwa panawaka moto hapa.
Hapa panawaka moto siku zote.
Siku zote. Una muda gani kwenye hiyo shida?
Kama miezi 4 sasa.
Miezi 4. Umejaribu kutafuta matibabu ya kitabibu?
Nimeenda hospitali, wamepima.
Ehe. Akamwambia una shida gani?
Hospitali nyingine wanakuambia UTI. Wanakupa dawa tu.
UTI inaleta moto hapa kumbe.
Wakaniambia tena
Eti wanaougua UTI. Kuna mtu ana UTI hapa? Nyosha mkono nikusaidie. Njoo. Njoo nawe.
kuna maji.
Tulia kwanza mama wewe. Naona kuna waka moto hapa. Miaka 9. Hilo ni pepo kabisa. Naona UTI. UTI
Na madonda ya tumbo.
dalili zake unazijua za UTI ni zipi?
Ndio. Ndio. Yaani tumbo linakuwa linauma.
Tumbo.
Eh.
Tumbo kibofu. Ushakuchomea wangu bana.
Alafu mwili mzima unakuta unauma, hupati nguvu, kichwa,
Na wakati unatoka hapo unakuja hapa mwili umekuwa unauma. Au mwili hauumi?
tumbo tu ndio linauma.
Tumbo ndio linauma.
Eh, ndio limejaa.
Na muda huu limejaa. Tulipurumue.
Amen.
Nenda ukojoe kwanza. Kimbia hapo kojoe. Chapa haraka. Ehe.
Wakasema tena kuna maji kwenye mfuko wa kizazi.
Ndio ninakwambia.
Wakanipa dawa lakini hamna.
Ehe. Na muda huu ukibonyeza unasikiaje?
Nasikia maumivu yale nilikuwa nasikia.
Usikii kabisa.
Yes.
Unasemaje nyie? Pungaeni makofi ya Mungu ameponya mtu ambaye anahangaika. Yaani wewe leo nimeikonga moyo bwana. Asante sana. Ehe. Usikii shida.
Ila baba yangu kila akirudi nyumbani ni mgonjwa mno. Hata usiku wa leo hajalala. Kila akikanyaga tu nyumbani.
Kwako.
Baba nyumbani kwetu.
Yuko wapi yeye?
Akitoka akienda kwingine yuko Ukerewe. Akitoka akienda kwingine ni mzima, akirudi pale nyumbani anaumwa mno.
Haya mambo niyaingilie kweli ya nyumbani au niachane kwa leo kwanza? Ni mazito hayo nataka. Fanya hivi wewe nani rafiki yangu? Huyu hapa. Unaitwa nani? Majina ni nani kweli? Lena?
Lenis.
Lenis. Lenis. Fanya hivi tena. Tena.
Simu imechemka sana. Phone is too hot.
Nataka mwezi wa 8 Mungu akufanyie nini? Ambacho nataka pale nyumbani kwako na kwenye maisha yako.
Simu imechemka kupitiliza.
Kwanza Laurenti arudi kanisani. Alafu ya pili kumaliza ujenzi.
Nataka kujenga Laurenti arudi kanisani. Ulikuwa unamuita aje?
Petro. Maana alikuwa kazini. Ila alirudi, nilijua leo tunakuja.
Laurenti huyu anagoma kuja kanisani.
Hajagoma kuja kanisani, alikuwa amesafiri kikazi, alikuwa ila amepungua kimaombi. Na leo ilikuwa aje kanisani, ila amesema amepata dharura. Ila sidhani kama dharura itamzuia kuja kanisani.
Okay. Na wewe unataka asimame kwenye maombi.
Asimame kimaombi, maana sema hata asipokuja kanisani, maana anafanya kazi kule alikokuambia, ila amepungua kimaombi sana.
Amepungua sana.
Sana.
Inua mikono basi tuombe kwa ajili yake pale, mtoto niachilie nje hapo. Hapo ulipo. Kama mtu mmoja nyuma yake hapo. Nataka umiliki maisha ya fedha. Kwa sababu ona kwenye njia za kutafuta pesa, wewe unapita kulia, zinapita kushoto. Unapita kushoto, zinapita kulia. Yaani unaweza kuona njia ya fedha imefunguka hivi, ukianza kuifuata hatua chache mbele yako unajifunga.
kabisa Kama nikianza biashara
huwezi kufika. Sasa mimi nakufungua. Uko tayari? Tayari. Nipatie tu mafuta twangu. Msaidie muda. Usije ukamwacha Mungu hata mara hii, hata mara moja. Yaani wewe na Mungu ni kama mmeungwa kwenye mifupa. Usifanyage Mungu kosa. Kuna mtu akiacha Mungu ina subira kidogo, inakuja kuchukua muda mwingi sana kumweka huru, kwa sababu akiacha Mungu adui anatumia nguvu nyingi kumshika. Na ndio unaona shetani ametumia mtu wako wa karibu sana, kwa sababu ni ngumu kukuingia. Imani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Sasa Mungu na shetani ametumia rafiki wa karibu ambaye akifanya chochote ni ngumu kumwamini. Jumanne nilikuwa nasema unaweza kuwa ni Jumanne, ni Alhamisi, Jumanne, ni Alhamisi, Jumanne. Nilipomuelezea kazi nikasema ili umpangue kwenye kumvamia, anaweza akaskaniwa mtu akaonekana uwezo alionao na nguvu. Alhamisi au Jumanne? Jumanne. Jumanne, Jumanne. Jumanne, Jumanne. Alikuwa amevaa koti Jumanne. Si ndio?
Jumanne.
Jumanne. Si ulikuwa umevaa koti wewe kwenye ibada? Nilipoongea ukapiga magoti pale. Ni Jumanne. Mfano wako na wewe wakati.
Tufundisha Bwana.
Jumanne. Si Jumanne? Ni Jumanne. Sio Alhamisi. Jumanne. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, kibali cha mwanamke huyo nakihitaji hapa sasa hivi, na nyota yake naitaka sasa hivi.
Amen.
Wewe uliyekamata mvuto wake, wewe uliyekamata nyota yake, wewe uliyekamata kibali chake, nazungumza na wewe pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Wow. Rejesha vyote. Rejesha vyote. Yesu.
Nazungumza na wewe pale ulipo kwa jina la Yesu, na kutumia mshale wa kupasua kwa jina la Yesu, na kutumia mshale wa kupasua kwa jina la Yesu, na kutumia mshale wa kupasua kwa jina la Yesu. Umwachie, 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 umwachie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hatua zake. Leta hapa tena. Saidieni mlete hapa taratibu. Hapa.
I decree and I declare with the anointing of the Holy Spirit, wewe unatakiwa kutoka kwenye mamlaka za mashetani na mapepo ambayo meli yameelekezwa kwa kushika.
Amen. Amen. Amen.
Piga!
Yes.
Piga!
Amen.
Piga!
Yes.
Piga!
Yes.
Toka kwenye mikono yake! Toka kwenye mikono yake!
Hallelujah. Yes.
Toka kwenye mikono yake!
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Nakutoa, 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 nakutoa.
Yes.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, ewe meli uliyokamata maisha ya mwanamke mwenzio, umekaa naye kama rafiki mbaya sana, umemnyanyasa, umemtesa, umemhangaisha, umemkaharamisha. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza utoke, tangaza utoke, tangaza utoke, tangaza utoke, mikono yake kwa jina la Yesu.
Ya Bwana.
Ninaona nyakati hizo akiwa na mkoba, si mweusi, si brown like this, ambako mara nyingi amekuwa anatembea na picha yako ndani yake, akatumia hiyo kufunga maisha yako.
Jibu wa Bwana.
Tarehe ya leo, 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 kwa damu ya mwana kondoo, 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 ukombolewe, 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 ukombolewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana. Amen.
Yes, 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 yes.
Rejesha Rejesha Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Rejesha Rejesha Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Jibu wa Bwana.
The mighty name of Jesus.
Yes.
Shatarabasikitilibis.
Rejesha Bwana.
Rabakatarabasitirimasayarabosh. Rakapasatarabababamasata.
Hallelujah.
Kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe unatakiwa kuishi maisha magumu sana. Meli, Meli, wewe nimekuhukumu ule uchumi wako uliotoa.
Yes. Yes. Hakimu wa kweli ni wewe Bwana.
Yes, siku moja
Mwaminifu
ukamwelezea shida,
ni wewe Bwana.
alikupa fedha ili maisha yako yaharibike. Leo nazungumza kinabii hapa hapa hapa, leta fedha hapa, leta fedha hapa na uchumi wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuapisha kwa nguvu na kwa moto nilionao kupitia jina la Yesu, ya kwamba wewe hautakaa kwenye maisha ya yule mwanamke.
Yes. Hallelujah. Amen. Jina la
Hautakaa, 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 hautakaa kwa jina la Yesu hai. Kwa Yesu hai.
Hallelujah.
Aya, utajiri, fedha na mali ni haki yako sasa, ni haki yako sasa, ni haki yako sasa, ni haki yako sasa, ni haki yako sasa. Pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Pokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Amina Bwana. Amina Bwana.
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe nayani pamoja pamoja yeah. Yeah. Shaka sawa sawa. Niongoze, niongoze mbele mbele, huu nichukue mlangoni yeah. Pamoja pamoja. Ukae tu.
Umekaa.
Na wewe.
Alafu ametoka. Niendelee mimi? Nini kinaendelea? Sema. Nataka uolewe lini? Siku yoyote utapata mwanaume mbaya wewe. Mungu akufungulie.
Anataka moto.
Kazi ya Mungu. Hebu na kazi ya Mungu. Tukipata kazi nzuri, jambo la kwanza tunasapoti kazi ya Mungu. Tukimaliza tunasaidia familia na ndugu. Kama unapata kazi nzuri kusaidia ndugu, usapoti kazi ya Mungu, sikuinui. Kazi ya Mungu. Toa ni vibe. Nakuelewa kwa sababu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nikwambie ambacho ninakifanya. Nimehamisha macho ya kila mtu ya kutazame wewe. Na macho ya kila mtu unanisikiliza ya kuchague wewe. Ndani ya siku 20 utakuja hapa kushuhudia muujiza wa ajabu sana. Wewe umeainisha muda wowote utaolewa na jini wewe, muda wowote. Chagua mwezi wa 10 tayari. Nenda.
Mwana Aswere. Aswere mwana. Ya.
Sadaka ziko wapi? Vero, tuwekee vitunga ili turuhusu watu waende nyumbani. Kuondoka usiku pia sio vizuri sana.
Kamwambie pia aje.
Sio vizuri kuondoka usiku. Jumanne. Sawa. Mwapa fedha. Maana kwa maisha kwa yule dada pale. Tuweke sadaka sisi. Simama, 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 simama. Yaani kufanya hivi na bendera ya Tanzania. Kimetembea hapa. Kimetembea hapa. Tunasema na Mungu. Yaani wale ambao sikuondoka kuna kutoka usiku.
Wale ambao wanakuwa na nikuguse mkono wangu.
Neema yuko wapi? Neema yuko wapi? Mbebe. Wepi? Sogea huko.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninamwombea mzee huyu, maisha yake, punguza kidogo basi, yawe marefu, aishi, asife, maisha yako bado yanaendelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Mwili ulimwengu wa roho ameuvunja vunja, anatepeta mwili ameuvunja vunja, ana nguvu, anatemeka. No. Tabika. Huyu ndio nilipiga simu nikamwambia usiku.
Sasa ulipomwambia siku ile usiku juzi alilala vizuri, jana akashinda vizuri, akalala vizuri. Ilikuwa usiku saa 2 kaanza kutapika, kaanza kutapika mpaka asubuhi ya jana Kuamkia leo.
Siku kuamkia leo.
Anasema tumbo, alisema tumbo inapanda na chakula chochote. Yaani anatapika sana hata nyasi tabia je usiku wa jana mpaka sasa hivi hata maji ya jana. Yaani ni kutapika tu, alafu anasema mwili wote. Hapo hana nguvu. Msaidie Mungu Baba. Nimesema Mungu huyu anayonikomboa. Nimemwambia twende mume wangu, kama unasema una zebra Romani, twende. Uone nilivyo mimi ninapoponea na familia Joseph ndugu wangu aliyoponea. Twende kwa Mungu wangu, dokta wangu. Ndio akakubali akaja tukamwambia. Nimeleta dokta huyu ananikomboa mkomboe mume wangu. Sitaki kuzika mume baba. Nataka mimi awepo bado tuishi maisha yetu, tusaidiane maisha. Mawazo ya ndani ya familia ni mazuri Mungu Baba. Naomba Mungu huyu anayonikomboa akomboe Augustino Wambura. Baada na nguvu zake ni magonjwa ndio yanamtesa.
Amen. Imeisha. Kuna chochote kilichomfungia? Kuna chochote ambacho umemfungia? Kama Mpe sasa.
Yupo ila ajali.
Uwe na kibali. Uwe na kibali. Uwe na kibali. Lightness, kuna mlango Mungu amekufungulia wa baraka. Uwe na kibali. Sijakuhusu. Uwe na kibali. Au ni mara mbili? Mara mbili. Watu wana neema zao. Uwe na kibali. Uwe na kibali. Uwe na kibali. Uwe na kibali. Usishike maiki yangu wewe, nitakupiga kichwa. Uwe na kibali. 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 Na kwa naweka nyinyi mnaenda kutoa sadaka. Uwe na kibali. Ambao hajatoa sadaka mtoto. Uwe na kibali. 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 Mama yako yuko wapi? Uwe na kibali. Kwa nini hakuji? Yule mama anakuwa anamtafuta Kathe. Kathe. Chukua taarifa za huyu na simu ya mama yake mtu. Uwe na kibali. Unifanyie. Uwe na kibali. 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 Neema, uwe na maombi ya siku 4. Uwe na kibali. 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 Mnaniweka na mnasubiri tena. Simeshawekea nyinyi. Wewe baba. Tayari. Uwe na kibali. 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 Uwe tayari. Uwe na kibali. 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 Uwe na kibali.
Njoo wewe hapa. Wewe ni wapi?
Baba, maombi ya siku ya
Kuna watu wawili wanashindana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna baraka na kuna vita. Sasa madhabahu una kibali, una kibali. Kuna baraka na vita. Kuna ulimwengu wa roho unaosoma majira ya baraka. Baraka ikiwa haijafunuliwa inatangulia vita. Vita ikija inajikuta ule muda ambao baraka ilitakiwa kuingia, tarehe inakuta vita. Kumbuke Mungu hatembelei maeneo yako na ugomvi na migogoro ya vita. Kiswahili kizuri kinasemaje hapo? Kwamba Mungu haingii mahali ambapo hakuna amani.
Kweli.
Unasikia vizuri? Kwa sasa ninaona leo ni tarehe ngapi?
27.
27. Kabla ya tarehe 8 kuna jambo kubwa Mungu ameweka liwapate ambalo ni la utukufu sana.
Amen.
Lakini kuna mashindano kwenye ulimwengu wa roho ya nuru na giza.
Amen.
Sasa uingie kwenye maombi wewe uinue ushirika wa nguvu ya madhabahu uwe juu ya nguvu ya ulimwengu wa giza, ili majira yale ya tarehe za baraka zinapokuwa zimekaribia, ile roho ya machafuko inakuwa imefungwa na kuvunjwa.
Amen. Amen. Amen.
Alafu tarehe 8 historia inaweza ikaandikwa pia maisha yako
Amen.
sana.